Pride.
Kamati ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii imeishauri serikali kuongezea bajeti Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA ili kuwezesha taasisi hiyo kusimamia ipasavyo usalama na afya katika maeneo yote ya kazi nchini, jambo ambalo litasaidia kuchochea maendeleo ya taifa. Ushauri huo umetolewa mara baada ya OSHA kuwasilisha randama ya bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 mbele ya kamati hiyo ambayo inaisimamia Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi chini yake. Aidha, kamati hiyo imekiri kwamba OSHA imeleta mabadiliko makubwa katika usimamizi wa masuala ya usalama na afya katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo sekta ya mafuta na gesi.
Mafanikio ya OSHA ni makubwa sana. Ukiangalia tulikotoka, wananchi wengi au wafanyakazi wengi, watumishi wote walikuwa hawajui hata haki zao wakiwa kazini. Nikitolea mfano kwenye maeneo ya mafuta, watoto ambao walikuwa wanauza, vijana ambao walikuwa wanauza mafuta, wanaweza kumkuta vijana ana sandals mguuni au amevaa tu raba. Lakini OSHA walipokuja walisema ni lazima watoto wote, vijana wote wanauza kwenye mafuta lazima wavae kiatu maalum ambacho kitamkinga iwapo kitadondoka kitu au hivi kwamba hatopata maumivu. Hilo swala ukiangalia sasa hivi katika maeneo mengi na katika sehemu nyingi za petrol station za Dar es Salaam unakuta limefanyika kwa kiasi kikubwa.
OSHA ni mkakati wa maendeleo ya wafanyakazi na usalama wa nchi. Sasa watu wengi vitu kama hivi wanajaribu kuvikwepa, na mimi ninavyosema sasa hivi serikali isimame na kuwapatia bajeti ya kutosha ili hawa watu waweze kufanya kazi ya kusaidia nchi katika usalama wa wafanyakazi, viwanda vyetu, mataasisi zetu, maboma yetu, yote yanahitaji vitu kama hivyo. Hivyo kumsaidia OSHA katika utekelezaji wake utakuwa umesaidia nchi na kuinua uchumi kwa ujumla.
Mafunzo kama haya ya OSHA kwa wajumbe wa Bunge yamefanya tuelewe kwamba OSHA ina kazi kubwa sana, ina majukumu mazuri sana, sio mabaya. OSHA ina standard, OSHA inafanya kazi nzuri, inashauri vizuri na ni chombo ambacho wafanyakazi na waajiri tunakitegemea.
Leo baada ya kupata elimu hii ya kutosha kuhusu OSHA, nimekuja kugundua kwamba OSHA ni chombo muhimu sana kwenye taifa letu ambacho kikisimamiwa vizuri kama kinavyoenda sasa kinaweza kutusaidia sana kwenye harakati za miradi yetu mikubwa, lakini sehemu zetu za kazi, viwandani, kwenye majengo yetu. Kumbe OSHA wamekuwa na kazi kubwa ambayo kimsingi wanafanya kazi kubwa kwa maslahi ya taifa letu.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa OSHA Khadija Mwenda amesema wamefarijika kuona kwamba wawakilishi hao wa wananchi wanatambua kazi kubwa inayofanywa na OSHA katika kusimamia uzingatiaji wa taratibu za usalama na afya kwenye maeneo ya kazi nchini.
Kamati hii ya maendeleo ya jamii ni kamati ambayo ni ngeni kwetu. Mwanzo tulikuwa kwenye kamati ya sheria na katiba na tulikuwa tumekutana nao na walikuwa wanajua majukumu yetu, na kama mnavyofahamu wabunge ni sehemu ya kuishauri serikali. Kwa hiyo tulipenda watuelewe OSHA tunafanya nini, kazi zetu ni nini, wajibu wetu ni nini, na je, jukumu letu katika kulinda nguvu kazi ya taifa pamoja na uwekezaji tunaitekelezaje. Ni namna ambavyo wabunge wame appreciate transformation ambazo tumezifanya za kisekta. Kwa mfano, kulikuwa na eneo la sekta ya mafuta na gesi, na yenyewe pia tunafahamu kwamba kuna wawekezaji wako maeneo yale, wame appreciate namna ambavyo usimamizi umezidi kuimarika katika hilo eneo. Lakini kuna eneo la migodi na la migodini kwenye madini, na kwenyewe pia tumeimarisha usimamizi, na wenyewe pia wameona kwamba kweli kama wabunge wa maeneo mengine walikuwa wanapata malalamiko mengi sana, na ghafla wameshangaa malalamiko yamepungua, lakini kumbe kuna taasisi iko hapa katikati inafanya kazi yake ipasavyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.